Jamal Islam TV, television ya Kiislamu. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watazamaji wa Jamal Islam TV, tena kwa mara nyingine tukiwa katika vipindi vyetu vya kuelimishana katika dini yetu ya Uislamu. Kabla tujaanza mengi na kuambia mengi, tungewaombeni muweze kusubscribe katika channel yetu ili muweze kuwa wa kwanza kupata vipindi vyetu ima darsa zetu ambazo tunazipata katika channel yetu. Moja kwa moja tukitazama katika upande wangu hapa tuna mgeni wetu ambaye ni shekhe wetu ambaye kwa muda mrefu bado hatujamuona, tulikuwa tukimkumbuka katika studio yetu hii ya Jamal Islam TV. Tunaweza kumkaribisha kwa mara nyingine tena. Karibu sana shekhe wangu.
Asante, nashukuru.
Naam, natumaini mmekuwa mkitaraji labda kusikiliza mengi kutoka kwake kutokana na muda mrefu ambao mlikuwa hamjamuona, na imani katika wengi tulipata kupata maoni yao kituuliza kwamba vipi, mbona hatumuoni shekhe, na imani leo yuko mbele yetu, na kama yuko mbele yetu bi maana tunatamani kusikia jambo lolote kutoka kwake kama faida ambayo atatupa katika umma wetu huu wa Kiislamu. Kwa hiyo shekhe, tunataka kujua labda leo ni mambo gani ambayo utaweza kuwa umetuletea katika studio yetu hii. Karibu sana.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ni mambo gani tutakuwa tumeleta leo?
Ndio.
Leo nimeleta mambo ya kwangu na ya kwako na ya kila mtu.
Mashaallah.
Si manake, si unajua tutakufa.
Ni kweli.
Mimi nitakufa, wewe utakufa na wengine watafishwa, lakini kila mmoja kwa zamu yake.
Ndio.
Hilo ni andiko la Allah. Kwa hiyo ndio hali ambayo nimeleta leo. Sikuja kuzungumzia kifo kama kifo, lakini nimekuja kuzungumzia jambo kidogo lina utata. Kuna mambo ya nini? Mambo ya vifo vyenyewe.
Okay. Ndio.
Kama Uislamu, dini yetu ina sheria. Ukienda katika vitabu vya mambo ya mirathi, kuna kitu wanasema ni enwani nzima hiyo, alhuququl mutaalliqatu bitarika.
Naam.
Unaona? Juma kafishwa, lakini Juma huyu kuna vitu kaacha.
Ndio.
Tuache tajiri, yani msikilizaji asitazame akasema tajiri labda hivi na nini, hapana. Kuna vitu tu kaacha angalau. Unaona, ana pikipiki chake, sijui ana kompyuta yake, ana hivi. Kwa lugha fupi, vile ambavyo ameacha maiti wanasema tarika, manake ni vitu ameviacha, hivi ilikuwa ni milki yake ameacha. Sawa.
Sawa.
Sasa hivyo ameviacha, sheria ya Uislamu inavitazama, vina sheria inavifuatisha vile vimeachwa na maiti.
Ndio.
Hizo sheria zikawekwa kwenye vipengele vitano. Unaona, kwenye vipengele vitano kuna kitu kinaitwa maandalizi ya mazishi.
Ndio.
Muanu tajhiz, maandalizi ya mazishi. Kuna madeni, madeni imegawika sehemu mbili. Unaona, kuna mambo ya usia, umekushaona.
Ndio. Ndio.
Kisha kuna urithi wenyewe sasa vigawike. Sawa. Mimi hapa nazungumzia hichi cha kwanza, hiki kinaitwa muanu tajhiz. Unaona, kitaalamu wanasema kullu ma yahtajuhu almayitu min hini mautihi ila an yuwara fi qabrihi, ni kila kile ambacho anahitajia maiti toka yeye kufishwa mpaka kufikia kufunikwa mkaburi lake.
Ndio. Ndio.
Yote haya milolongo, unaona, kama patahitajika gharama fulani na hivyo, hiki ndio tunazungumzia. Unanifuata shekhe wangu?
Sawa sawa.
Katika Uislamu tunakuwa kuna kuosha, kuna sanda, kuna kuletwa gari lo, sijui kuna kwenda kununua hivi na vile, vyote ila an yuwara fi qabri, mpaka atavofunikwa mle ndani ya kaburi lake.
Ndani ya kaburi.
Hivi unaona vimewekwa katika vitu alivyoacha marehemu wetu.
Marehemu.
Umekushaona. Sasa tunakuja kielimu. Kielimu wanasema la khilafa baina ahli ilmi, hakuna tofauti kwa wana wazuoni. Unaona, watu wa elimu hakuna tofauti kusema alisema huyo hivi alikwenda, wanasema la khilafa, hakuna tofauti fi anna mu'natu tajhizi almayiti wa takfinahu tajibu fi ra'si malihi, Unaona kuwa maandalizi yote ya maiti ni lazima yatoke mwenye vile alivyoacha yeye, fi rasi malihi.
Sawa.
Tunatazama sawa, pochi lake pale na nini, benki labda ana hazina huyu, unaona katika alivyoacha maiti tunatazama vile alivyoacha, tumepata gharama ya inaweza kufidia ile gharama ya mazishi yake, vinatoka kwake yeye.
Mm. Mm. Sawa sawa. Binafsi
Hii nimesema nini? La khilafa, hakuna tofauti kusema fulani alisema na fulani alikwenda.
hakuna hitilafu.
La khilafa, hakuna tofauti. Kwa hivyo vinatoka mumfuko wa vya kwake yeye maiti wetu.
Ndiyo.
Unanifuata Sheikh?
Mm.
Wanasema muqaddamatun ala duyuni wal wasaya wal irth.
Mm.
Si alikuwa na madeni Juma?
Mm.
Hatutizami kwanza madeni. Si alikuwa amehusia Juma? Hatutizami usia.
Mm.
E bana, kuna warithi wake na nini, tuwaache kwanza hao, lakini kwanza patoke cha kwenda kumzika.
Mm.
Wananifuata vizuri? Hali inakwenda na haya mambo. Wanazuoni wakasema istidlala bila hadithi la hatia, wakawa na ushahidi kwa hadithi zinazofuata.
Ndiyo.
Siwezi kuzinani hadithi zilivyo kwa urefu wake, lakini kuna hadithi ya Abdallah ibn Abbas, yuko bwana alifanya ajali kwenye mnyama wake.
Radhiallahu. Mm.
Unaona huyo kuna hadithi mazishi yake yalikuwa vipi. Kuna hadithi ya kisa cha sahaba anaitwa Mus'ab ibn Umair, huyu kauawa kwenye vita ya Uhud.
Ndiyo.
Kuna maelekezo mle kuhusu sanda zake na nini na hivyo, umekwishaona.
Sawa sawa.
Kuna hadithi kuhusu sanda ya sahaba anaitwa Hamza ibn Abdul Muttalib.
Radhiallahu.
Unaona hayo, wakasema haya yanatushibisha kuonyesha kuwa maandalizi ya mazishi ya mtu yanatoka mwenye vya kwake.
Mm. Mm.
Umekwishaona. Sasa ukija unaona raha ya elimu. Wanasema walwajhu min hadhihi alahadithi athalatha.
Mm.
Unaona tunapata kitu gani katika hizo hadithi tatu? Anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kafana haulai, sawa, aliwaweka ndani ya sanda hao masahaba fi thiyabihim, ndani ya nguo zao, allati kanat alaihim, ambazo walikuwa wamezivaa hizo nguo.
Mm.
Walam yasal, wala mtume hajauliza kuhusu warithi wao wala madeni yao. Umekoshaona. Walghalibu, na mara nyingi sana, ala sahaba, kwa masahaba radhiallahu anhum, alfaqru walhaja. Zama zao kulikuwa ni mara nyingi sana, asilimia kubwa wengi ni mafakiri na wenye shida shida kimaisha.
Mm. Mm.
Wahia madhinatu dain, na mtu anapokuwa fakiri na shida za maisha inapelekea asilimia kubwa kuwa huyu hawezi kosa kudaiwa, atakuwa na deni sehemu alichukua, kwa sababu mambo si mepesi. Fadalla hadha ala anna alkafan, hili likaonyesha kuwa sanda wa muna tutajihizi, na maandalizi yote yale ya mazishi, tuqaddamu ala ghairiha min alhuquqi, inatangulizwa kwa vingine vyote vile miongoni mwa haki za nini zinaambatana na maiti.
Mm.
Hii ndio inawekwa mbele, itizamwe kwanza hiyo kabla ya kingine chochote kile, sawa. Ambapo kinyume chake angeweza kuanza kuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, e bana, huyu ana deni, huyu ana warithi, huyu hivi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini alianza kutazama kwanza mazishi ya hawa, hivi vyote kwanza akavifumbia macho, vitakuja baadaye, sawa.
Ndiyo.
Kwa sababu anasema lianna taakhira albayana an waqti alhaja la yajuzu fi haqqihi sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Hii ni kanuni kisheria, kwa kuwa kuchelewesha kubainisha jambo hukumu wakati haja inaomba ubainifu wa hilo jambo haijuzu kisheria.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama Mtume hajauliza hivyo, manake hiki kina ulazima wa kipekee, umekushaona. Lakini tofauti ikaja ni pale Juma kafa, lakini Juma ana deni, sawa, ana vitu kaacha na ana deni, umekushaona.
Ndiyo. Mm. Mm.
Sasa tuanze kutafuta kati ya deni na mazishi yake, tuanze kutanguliza cha wapi? Hawajatofautiana kuwa lazima mazishi yatoke mfuko wa maiti, hilo hawajatofautiana.
Mm.
Lakini wametofautiana kama kuna viwili vitatu vitagongana hapo. Ana vitu ameacha, lakini pia ana deni.
Ndiyo.
Tuanze kutanguliza cha wapi? Wamekoshaona. Ndio likaja kundi likasema hapana, itangulize kwanza deni.
Mm.
Kwa sababu deni si ndio litakuwa litangulia kabla yeye hajafa. Kumbe chiki litangulia mwanzo, kiwekwe pia mbele. Lakini wengine wakasema hapana, hapana, haitangulizwi deni, inatangulizwa kwanza, nazama mazishi yake kwanza yanakwenda vipi. Na wakaja na uzito wa hizo hadithi tumezitaja, ambapo ikaonekanika hakuna tofauti kuwa mazishi yanatoka mumfuko wa yule amefishwa.
Austirike kwanza. Mm. Mm.
Unanifuata vizuri?
Sawa sawa.
Kukaja tofauti nyingine, Mariam kafishwa, lakini alikuwa ni mke wa Bwana Selemani.
Mm.
Unaona? Mazishi yake yanatayarishwa na nani? Kutoka mwenye mfuko wa Mariam au kwa mume wake. Umekwishaona?
Mm.
Vitu vya namna ndio vinakuja tofauti kielimu, itoke hivi nani hivi. Unaona?
Mm.
Mpaka wakaja kafishwa huyo, lakini tumetazama hatujaona alichoacha. Ndio inatazama huyo alivyokuwa hai, wana ni walikuwa wanambeba kifamilia, wale wanafika wanabeba uzito wa mazishi yake. Hawapo hao katika kifamilia, inakwenda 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 mpaka kwenye fuko la Waislamu, kwa sababu tumekosa cha kwake.
Mm.
Nadhani umenifuata vizuri.
Kwani nakufuata?
Hilo ndio nimetaka nizungumzie, nikusie kidogo, kwa sababu linaleta utata kidogo katika jamii nyingi.
Ni kweli.
Mtu anafishwa ameacha vya kwake, lakini anachangiwa sanda.
Mm.
Amefishwa ameacha vya kwake, mashindikizo yote ya mazishi yake msaada mtupu.
Ni kweli.
Unaona, hii tunakuwa tumeruka maadili kisheria.
Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Allah kwa kuona kwanza umeweza kututembelea leo na kutupa jambo lizuri sana kama hilo ambalo ni wengi katika Waislamu ambao wanakuwa hawalifahamu hilo jambo, lakini bimaana umetupa kitu kama hichi na imani kwamba watakuwa wamepata mazingatio katika hili. Lakini hapa ningependa kuuliza swali kidogo Sheikh wangu katika hili. Nadhani tumeelewa kwamba kile ambacho kinatoka katika mfuko wa yule ambaye ni marehemu ndio hicho kinachostahiki kutangulizwa kabla ya kila kitu. Lakini ukitazama nyuma ya mgongo huku pia kuna baadhi ya mashirika ambayo yameweza kujitokeza ama ambayo tunayo sasa katika nyakati hizi ambazo yanasaidia sana wale ambao wanakuwa wamefiwa, ima kwa ajili ya harakati za kuweza kumzika maiti kama tulivyotazama. Lakini kitazama huku naona kwamba walizungumzia swali la kwamba anatakiwa atizamiwe katika hazina yake ile ambayo aliiacha. Hasa hili linakuwaje katika hiyo hali?
Hakuna mgongano. Liko sawa. Hilo ni kutulize, liko sawa, wala hakuna tatizo.
Ndiyo.
Na labda mashirika yanasaidia mazishi kwa hapa nyumbani kwetu, tuseme tu kwa jina Idena.
Ndiyo, ndiyo.
Mi niseme kwa jina, so wewe uliokopa kusema Idena hayafungi mtu shekhe.
Ni kweli.
Idena sinasaidia jambo hilo.
Kweli. Kweli.
Hakuna mgongano, bali mi niseme zahumullahu khairan, Mwenyezi Mungu awalipe kheri lile bodi lote na adumishe zile shughuli zao ziende mbele zaidi, awalipe kheri.
Allahumma Allahumma amin.
Unaona, wewe labda ni kijana wa hivi karibuni, lakini nyuma sisi tunainukia kule, mazishi ilikuwa si kitu rahisi.
Ndiyo.
Unaona, tunang'ang'ania, tunadandia zile magari ya nani la mbao lile nyuma, kiasi ambacho ikikata korosi mnasikia kakakakaka ya Allah ya Allah, mnaona kurudia nyumbani ni majaliwa salama.
Zile kamio zile. Ni kweli.
Mazishi ya namna hiyo tumeadiriki, ambayo sasa hivi hakuna. Halafu na hilo hilo gari unaweza kulitafuta hata uje ulipate jasho, mara limekwenda mwenye masoko, mara hivi. Zilikuwa hali za namna hiyo nyuma huko.
Ndiyo.
Haya mashirika yamekuja kwa sura hiyo, tunasema Mungu awalipe kheri, wamerahisisha vingi. Wamerahisisha vingi. Kile ambacho tutakosoa hapo, sawa, wana magari, yale magari si yanahitaji spare.
Tairi wakati fulani limekuisha hivi na nini, kuna madreva wake pamoja na kuwa wanajitolea, lakini angalau kuna hivi, kuna mambo mengi sana kiidara yanakuwa yanahitajika mle, na yote utakuta yanahitaji nini? Yanahitaji mapesa.
Pesa.
Unanifuata vizuri?
Ndio.
Kibusara, ili twende sawa na hili, ilikuwa ni kufanyaje? Sawa, Juma kafishwa. Juma anamiliki vya kwake, na sawa na maadili yetu kidini vitoke kwenye milki za Juma.
Ndio.
Umekushaona? Shirika la Idena pale linatoa gari, sanda na hivyo na nini, linakuletea nyumbani kwake Juma. Umekushaona? Busara, hatulirudishi ile gari nyuma. Eti fatwa inasema hivi. Haturudishi nyuma. Lakini kibusara, ile familia sasa ya Juma itazame mwenye tarika ya Juma, baadaye ipeleke kule kwa Idena.
Ili kisaidia.
Tukifanya hivyo itasaidia zile spare, taili na huduma zile.
Sawa.
Wewe unakuwa umelipa gharama ya mazishi ya maiti kwa njia nyingine ya busara kubwa zaidi.
Sawa.
Lakini ugonjwa ni ile kukaa tajiri asiyejiweza, sote mashallah, alhamdulillah, Mungu akulipeni khair. Basi tunakwenda kuzika kwa misaada ya Idena. Ili ni tatizo. Kidini ili ni tatizo. Hana mtu uwezo kabisa sawa na haya, sheria haijafunga moja kwa moja, lakini mtu anao uwezo asilalie kule. Wale wanakuja kwanza wanaturahisishia, gari limefika kwa wakati.
Ndio.
Unaona, haujenda we kulitafuta, simu yako tu umeita gari likaja, na huduma na vifao vingine.
Tayari imefika.
Wewe kadiria sasa kibusara, ili utembee na haya uende ukafidie kule, kwa sababu ile ni idara imejiweka tayari kuturahisishia yale yangetusumbua. Unanifuata vizuri?
Sawa.
Hapa tunakuwa tumekwenda kibusara zaidi. Lakini kama takaa sote kutegemea ni msaada, unaona mpaka shirika zenyewe hata uzito kubeba, huoni wanatembea wakati fulani, wanasiku wanatembea mitaani kuomba kidogo kidogo kwa ajili ya hilo.
Ndio. Kwa ajili ya kuendeleza zaidi.
Unaona, kumbe tungekuwa tuna busara tukarudi nafasi yetu, tungejikuta tunatembeza lile shirika vizuri sana.
Ndio.
Linakwenda vizuri. Kila ambaye amefisha anatazama. Maiti wangu Fatima alhamdulillah alikuwa anahangaika hangaika, ameacha chochote katika gharama za mazishi yake. Sasa ninachukua kile rasmi napeleka angalau kule kwa Idena. Unaona, wao hawajanilazimisha, hawajaniomba, lakini elimu imeniomba hivyo.
Niomba nifanye hivi.
Umekwishaona shekhe wangu?
Ndio.
Tunakuwa tunatembea na elimu vizuri sana. Kwa hiyo nasema hawajakosea. Ni sisi tu tuweke vitu vyetu sawa sawa, kwa sababu ni jambo kama nilivyosema, la khilafa baina ahli alilm, halina tofauti kwa wanazuoni kuwa maandalizi na matayarisho yote ya maiti yanatoka mumfuko wa nani?
Ndio.
Wa maiti.
Umaiti.
Hapo tunakuwa tumefunga hata ule mlango. Naunda watu tunaorodheshana, jamani, michango akifishwa mmoja wetu ili mambo yawe yako tayari. Unaona, na wengine labda salamu hawatoleani tena salamu kwa sababu huyu hawajibikaji mwa hili. Hii mizozo mingine haikuwa na nafasi kama watu wangetembea na mafunzo yao, haikuwa na nafasi. Inatizama mwenye tarika zake yeye ameacha gharama za nani. Sasa watu wanaruka hili na unakuta huyo amefishwa. Baada ya kufishwa miradi zake, jumba linaendelea kupanda, linajengwa. Unaona, warithi labda kwa vile alivyoacha wamepata miradi, wameanza biashara kwa sababu kaacha kitu kikubwa. Halafu kwenye mazishi yake kasaidiwa kwenda kuziba.
Ndio.
Wana hii busara. Tunabaki tunanufaika na vya kwake, alafu kwenye mazishi tunaanza kuweka vikao, tutamzika vipi wakati ana vya kwake? Kwa hiyo hakukuwa haja ya hayo.
Ndio.
Haikuwa haja ya hayo. Kumbe tutembee na elimu yetu, tutajikuta tuko tunakwenda vizuri sana kielimu.
Kwa kweli tunakushukuru sana Shekhe wetu, na imani kwamba watazamaji watakuwa wamepata faida kubwa sana katika hili, na ndio maana kila wakikaa wanatuuliza vipi hatumuoni shekhe wetu, hajaja kutupa faida kunako muda mrefu hatumuoni. Kwa hiyo tutakuomba kwa mara nyingine wewe unakuja mara kwa mara unatupa faida, kwa sababu unapofika hapa kuna watu wanaelimika zaidi.
Sawa na hili ambalo tumelipata leo, na imani kuna wengi wanalitazama na wanapata faida katika hili. Binafsi hata mimi binafsi nilikuwa sijaipata hiyo faida,
Inshallah, inshallah, inshallah.
lakini kwa leo tumeipata faida nzuri, na
Inshallah tukihitajika na tuko na fursa inakubali, tutatokea.
wallahi kabisa tunakuomba kabisa, karibu sana kwa muda mwingi, sababu
Lakini niombe kitu, nikitokea kwa mara ya tena hapa nikute meza alafu pawepo kahawa na tende. Unasema kidogo na unatafuna tende na kahawa.
kwa kweli kwa hilo tutajitahidi kadri ya uwezo, lakini tukufurahishe ili utufurahishe, kwa sababu haya maneno ambayo tunayapata ni mazuri na ni ya busara na ya kutuelimisha sisi katika jamii yetu hii ya Uislamu.
Ndiyo.
Kwa kweli hatuna budi kukushukuru na kukutakia kila la kheri. Allah akuzidishie kheri katika kazi hii ambayo unaitupa ya kutuelimisha.
Jazakumullahu khair. Sote Allahumma amin.
Naam,
Awape kheri, awalipe kheri pia wasikilizaji, wafuataji wote wanaotufuata, kwa sababu wana mengine ya kufanya, lakini kukaa yuko wanafuata na hivyo, wote awalipe kheri.
ni kweli, ni kweli,
Alafu atujalie yale tunayoyasikia yaingie ndani ya matendo.
ni kweli.
Inshallah khair.
Basi tunaweza kukushukuru mpenzi mtazamaji uliweza kutufuata katika kipindi chetu hichi cha leo, tukikuomba uweze kuendelea kufuatilia vipindi vyetu ili upate elimu katika dini yako Uislamu. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jamal Islam TV ilo bora. Jamal Islam TV.